Ambazo mmeshinda zina jumla ya kiasi cha bilioni 1.29 na kimepangwa kutekeleza miradi hii. Fedha hizi zinatokana na tengeo katika bajeti kuu ya serikali pamoja na michango ya washirika wa maendeleo, hususan shirika la kimataifa la maendeleo ya utafiti la Canada IDRC na shirika la maendeleo la taifa la Norway NORAD. Ndugu wageni waalikwa na watafiti wenzangu, kwa niaba ya serikali nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau hawa na wengine wengi ambao wanaendelea kuchangia masuala ya utafiti na ubunifu nchini. Aidha, niwapongeze pia COSTECH kwa kuendelea kutumia fursa zilizopo kuvutia washirika wengi zaidi katika utafiti na ubunifu nchini. Sambamba na hilo, nitoe rai kwa watafiti nchini kutumia fursa hii kujijengea uwezo na kufanya tafiti nyingi zaidi zinazojibu changamoto za jamii ya Kitanzania, lakini pia changamoto ambazo ziko katika dunia nzima. Tunataraji kwamba matokeo ya utafiti yenu yatatatua changamoto ambazo mmezieleza hapa, lakini yatachangia kwenye uchumi wa Kitanzania. Tunajaribu kuangalia kwamba kila kitu unachokifanya kina monetary value kiasi gani. Matokeo yako ya utafiti yatasaidia nchi yetu kuingizia fedha nchi yetu kiasi gani. Sasa hivi kuna mkakati mkubwa wa kuongeza fedha za kigeni nchini. Je, matokeo ambayo utayapata kwenye utafiti huu yataweza kuchangia vipi kuongeza fedha za kigeni nchini kwetu, lakini pia kutatua matatizo ambayo umeyaonyesha? Kwa kweli tungetamani mnapofanya utafiti huu ujue kwamba hauishii hapa tu, lakini utafiti wako, matokeo ya utafiti wako huenda yakawa yana mchango mkubwa zaidi na kusaidia kuongeza fedha za kigeni katika nchi yetu.
Kwa siku tatu tumekuwa na watafiti hapa waliokuwa wakishirikiana na timu ya COSTECH kuweka mikakati ya kutekeleza tafiti ambazo zinafadhiliwa na COSTECH. Na niseme kwamba tangia mwaka 2018 tume chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Profesa Maboko tuliazimia kufadhili tafiti kisekta ili kuhakikisha fedha za kutosha inatengwa kutolewa kwa sekta husika. Kwa hiyo ukiangalia, tulianza na sekta ya kilimo ambapo tulifadhili tafiti za kawaida, lakini pia miundombinu ya utafiti. Tukaja sekta ya mifugo, tukaja sekta ya afya, na mwaka jana sasa tukasema tuje kwenye TEHAMA, hasa kuangalia swala la mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo leo tuko hapa na tafiti 7 ambazo zinaangalia mapinduzi ya viwanda, lakini pili pia taasisi tulikuwa tunaangalia sayansi, utafiti msingi wake ni hesabu. Kwenye masuala ya sayansi kwa ujumla wake, kila matokeo kutoka darasa la saba, ama darasa la saba na form 4, kuna hiyo changamoto kwamba hesabu tunaferi. Kwa hiyo tume ikaelekeza kwamba tujaribu kuitisha proposals, pia watu waangalie upande huo, na tulianza na mchakato wa kukutanisha wadau kujadili maeneo gani, kwa maana ya gap analysis, wanadhani hizi teknolojia mpya zinaweza kutumika. Hatua iliyofuata ni kuandaa andiko kulingana na miongozo yetu, na moja ya matakwa ni mashirikiano baina ya taasisi za utafiti na sekta binafsi au walaji wa huduma pendekezwa. Hii inasaidia kuhakikisha kuwa majibu ya utafiti huo yatatatua changamoto halisia katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, tunaripoti kwamba tulipokea proposal 92 baada 92 kwa pamoja, lakini baada ya mapitio ya awali zile proposal 57 zilikidhi vigezo vya kupelekwa kwa wataalamu kwa mapitio na uchambuzi. Of course, vigezo moja kama nilivyosema ilikuwa ni mashirikiano, lazima tuwe nayo kwenye hizo proposal zetu. Lakini baada ya hizo proposal 57 kwenda kuchambuliwa, Proposal 23 zilionekana zinakidhi na kustahili kufadhiliwa ambazo ziliwasilishwa kwenye bodi yetu. Hata hivyo, kulingana na tengeo lililokuwepo la fedha Tanzania bilioni 1 kwa utafiti wakati huu, tuliazimia kufadhili miradi 7 ambayo ilichaguliwa kuzingatia ufaulu wa juu. Kwa hiyo tufanye cut off 7 ya juu ndio tukasema kwamba waendelee, kwa sababu fedha zilizokuwepo ilikuwa ni bilioni 1 tu kwa awamu hii. Kwa hiyo mbele yako kuna tafiti 7 ambazo ziko pairs. Kwa hiyo kuna zaidi ya mmoja kwenye kila mmoja, ambao na miradi iliyochaguliwa iko katika sekta ya elimu, afya, kilimo na uvuvi.
Watafiti hawa watatumia TEHAMA, hususan akili bandia au artificial intelligence, kutatua matatizo mbalimbali katika nyanja za kilimo, afya ya akili, kupambana na rushwa na ufundishaji na ujifunzaji wa hisabati. Haya ni matatizo makubwa katika jamii yetu, na kwa niaba ya bodi ya makamishna naomba niwapongeze sana watafiti hawa na nieleze mategemeo yangu kwamba utafiti mtakaofanya utainufaisha jamii ya Kitanzania katika nyanja husika. Mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba sisi kama COSTECH tutaendelea kufadhili tafiti mbalimbali zinazolenga kuboresha maisha ya Watanzania. Aidha, kama ulivyoelekeza, tutaendelea kusimamia tafiti hizi ili kuhakikisha kwamba zinaleta tija kwa taifa letu.
Teknolojia ina nafasi kubwa sana ya kuimprove afya za wananchi. Na katika miradi hii kumekuwa na partnership kati ya wataalamu wa teknolojia, watafiti, lakini pia na watoa huduma za afya. Na katika kitu ambacho kimeonekana kiko common kwa miradi yote hii ni matumizi ya artificial intelligence, AI. Wenyewe wanasema akili bandia. Sasa niseme tu katika sekta ya afya kuna miradi mikuu miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuboresha huduma za afya ya akili, na mradi huu ni collaboration kati ya University of Dodoma, Mirembe National Mental Health Hospital pamoja na Nelson Mandela University. Kwa hiyo ni timu ambayo inahusisha watafiti, wanasayansi wa teknolojia, lakini pia na watoa huduma. Vile vile katika sekta hiyo kuna mradi ambao unahusisha magonjwa ya moyo, na mradi huu ni collaboration kati ya Muhimbili University of Health and Allied Sciences pamoja na Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kwa again ime mix wanasayansi, watafiti pamoja na watoa huduma za afya. Na miradi yote miwili hii inahusisha kutumia artificial intelligence kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza wakatambua magonjwa hayo mapema, wakiweza kutambua magonjwa mapema, lakini pia watoa huduma wanaweza wakafanya maamuzi kwa urahisi ili kuweza kuhakikisha matibabu yanapatikana on a timely manner.